Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 6 siku ya Ijumaa tulivu 2024, na hapa nipo Mwembe Yanga katika kijiwe cha Mwembe Simba. Nimekuja kuzungumza na wazee wangu kuhusu mechi mbili zinazowakabili Simba pamoja na Yanga. Kama unavyokumbuka, Yanga wao wanatarajiwa kucheza siku ya kesho Jumamosi dhidi ya MC Alger katika mji wa Algiers pale Algeria, lakini Simba wao watakuwa katika mji mwingine wa Constantine ambapo wao watacheza dhidi ya Constantine. Lakini timu zote mbili za Tanzania ambazo zinatuwakilisha kimataifa zinacheza katika nchi moja. Nipo na mzee wangu Mwaipaya OG. Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, vipi hali?
Salama kwema?
Namshukuru Mungu.
Uzima upo?
Uzima upo, tumeamka siku ya Ijumaa hapa tunajiandaa katika kuelekea katika mambo ya kuswali ya Yaumul Juma. Safi, tuko vizuri.
Mzee Mwaipaya, kwanza tukienda moja kwa moja, timu zetu mbili Simba na Yanga zinatuwakilisha kimataifa, ambapo Yanga wao wanacheza siku ya Jumamosi ambao wanatuwakilisha katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini Simba wao watacheza siku ya Jumapili tarehe 8 pale katika mji wa Constantine dhidi ya Constantine katika kombe la shirikisho. Kwanza tukianzia na timu yako ambayo itacheza siku ya Jumapili, Simba Sports Club, umeionaje?
Tuko vizuri. Kwanza sisi Algeria sio wageni. Tulishaenda kucheza na El Halachi hapa, tuliwakanda goli 3-0 kule, tukaenda kutoka suluhu kule, kikosi cha kina Ramadhani Leni, kina Malemo Edward Chumila. Tukaja kucheza na El Setifu, goli la Emmanuel Oku dakika za jioni zile zikatuvusha. Tukaja kucheza na El Hadudi, tuliwafunga hapa nani El Saoura tukawafunga hapa goli 3, kule akaenda kufunga nani goli 2-0. Kwa hiyo mazingira ya kule Algeria sisi kwetu wala hatusumbui. Hatusumbui, na anajua kabisa kama mnyama kashaingia pale. Na mji tayari Constantino tayari umeshaingia ubaridi.
Simba ina alama 3 katika kundi hili, lakini pia Constantine nao ana alama 3. Alama hizo 3 walipata katika mechi wakiwa ugenini kule Tunisia.
Na sisi ndio tupige ugenini vile vile. Kama miaka iliyopita tuliwafunga vita nani, tuliwafunga AS Vita wakiwa wagumu kabisa ugenini, tunaenda tena kuishangaza tena dunia huko Algeria huko. Anapigwa hiyo kesho hiyo mechi nani hiyo Jumapili, lazima tukaunti matokeo katika uwanja wao. Wajue kama mnyama kaingia, ni timu kubwa.
Mzee Mwaipaya, katika kikosi chako ambacho ulitangaza kuondoka nacho walikuwa magolikipa watatu. Kulikuwa na Aishi Salum Manula, kuna Musa Pimpin Kamara, lakini pia kuna Ali Salim. Lakini baada ya kufika katika Airport Terminal 3 ya Mwalimu Julius Nyerere, Aishi Manula akashindwa kuendelea na safari kutokana na matatizo ya kiafya. Unahisi hii inaweza kumwathiri kocha katika upangaji wa kikosi chake?
Wala haimuathiri kocha. Haimuathiri kocha kwa sababu kwanza chukua kwamba Ali Salim alishadaka mechi za klabu bingwa ile mwaka juzi. Kadaka mechi za klabu bingwa, alicheza na Wydad Casablanca, alicheza na kina National pale National Ahli. Kwa hiyo sisi yani tuna utajiri wa magolikipa. Hatuna shaka na Ali Salim, hatuna shaka na Kamala na Musa Kamala. Kwa hiyo yote kwa yote hapa kwamba tuangalie kwamba yeye kapata changamoto ya kiafya pale, haitamuathiri kocha Fadlu Davids, kwa sababu hata kwenye kocha cha nini cha Fadlu Davids Aishi Manula anasomeka kama namba 3.
Tukiachana na Simba, tukija kwa watani zako Yanga ambao wao wanacheza siku ya kesho Jumamosi dhidi ya MC Alger. Kwanza unaionaje mechi ya kwanza? Yanga amepoteza katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kesho mtani wako unamwona anaenda kutoboa?
Kumbukumbu yangu inanionyesha kwamba MC, yani hawa MC Alger,
Endelea.
MC Alger amesia, yani mechi ya MC Alger, kumbukumbu yangu inaonyesha kwamba hao walisha kufungwa goli 4-0 katika uwanja huo wanaenda kuchezea kesho. Kwa hiyo waende hali ya kuwa wako makini. Waende wakuwa makini, wajue kabisa kwamba wako katika wanaenda kucheza na timu ambayo tayari wanacheza na timu ambayo tayari ipo kwenye mazingira kwamba walishafunga. Na vile vile faida ile timu watakuwa na nani Kipre Junior ambayo walimsajili katokea Azam FC, anawafahamu watu, anaifahamu Yanga, anaweza katoa siri za upande wa pili kuwapelekea wale nani wale waajili wake wapi hapo.
Atokea Azam.
Kwa mimi na uhakika kabisa kwamba waende hali ya kuwa wakiwa na akili timamu. Tuliwakumbusha hapa walivyocheza na Libenge pale, tuliwaambia bwana wacheze hali ya kuwa wako katika mazingira mazuri, lakini walivyokosea pale walichukua 2-0. Waende wakikumbuka kabisa MC Alger tuwalisha kufunga goli 4-0 Yanga kwenye klabu bingwa hii.
Dua zako ziko wapi sasa mzee Mwaipaya?
Mimi nachoambia timu zote za Tanzania zishinde. Lakini upande wa pili hawana uzalendo wa namna hiyo. Miaka yote ukiona Simba anaenda kufanikiwa, anafanikiwa kipekee yake.
Ukiona Yanga anaenda kufanya, yani Yanga anafanikiwa, basi nyuma yake kuna klabu ya Simba, lakini sio kwamba peke yake.
Tukiachana sasa na hilo, mzee Mwaipaya, tukigusia kidogo hapa katikati, tumesikia sakata la Ali Shabani Kamwe kuhusu kudaiwa fidia bilioni 3 na mfanyabiashara maarufu Sunderland the Only One, lakini pia baadaye Ahmed Ally alithibitisha kupokea barua kutoka kwa Wataniki akidaiwa fidia bilioni 10. Je, jambo hili linaloendelea unahisi kuna afya yoyote katika soka letu la Bongo hapa?
Afya ipo kwa upande wa jambo la Sunderland, kwa sababu Sunderland yeye ni mzabuni katika klabu ya Simba, umeelewa? Kama sikosei kaingiza bilioni 4 kwenye klabu ya Simba kwa sababu ya miaka miwili kuwekeza katika, yani kupata ile logo ya klabu ya Simba kwa ajili ya kutafutia biashara yake, ya kuchapisha jezi nini nini kila kitu. Kwa hiyo anavyochafuliwa brand yake na Ally Kamwe, kwa sababu maneno yako wazi tu, na napenda kurudia maneno ambayo alizungumza Ally Kamwe kwamba Sanda, yani kwa habari za ndani nilizozipata mimi, viongozi wa klabu ya Simba wamemgomea Sanda kwa sababu kachapisha jezi mbovu, na vile vile wamemgomea kwenda kwenye uzinduzi, ndio maana kaenda kuzindua kwenye ofisi yake. Hapo kisheria hata ukienda mahakamani kataja Sanda, na Sanda ukienda kwenye TRA utakuta gari yake ile gari ina nembo yake ya Sanda, na maana analipia kodi serikalini. Kwa hiyo tayari pale kampuni ya Sanda imechafuliwa. Ile yani brand ya Sanda imechafuliwa. Tukija kwa upande wa watu wa Yanga, labda wangekuja mimi nikawashauri, kwa sababu wamekurupuka vitu vingi zaidi ambavyo wamekurupuka. Klabu kama kubwa kama ile pale, hauwezi ukaandika barua ukampelekea msemaji wa ile klabu ile wakati wewe bado hujatajwa. Narudia kwenye maneno ya Ahmed Ally. Ahmed Ally alizungumza vipi? Mwandishi wa habari tena sijui kama wewe mwenyewe ulimuuliza au mtu mwingine.
Nilikuwa station pale.
Station na hata mwenyewe ndio ulichomekea swali, kwa sababu sio upande wa pili.
Mimi upande wa pili.
Ulimuuliza swali kuhusiana na swala la Pacome. Mbona kama anahusishwa na klabu ya Simba? Ahmed Ally akasemaje? Pacome ni mchezaji mzuri. Pacome anamaliza mkataba wake na klabu ya Yanga. Anamaliza. Yaani ni muda ujao. Walienda shule, kama viongozi wa Yanga wananisikiliza, kama wameenda shule, ukisikia anamaliza ni muda ujao, unaweza wakata 2030, 2050, 2000, yani sio 5000 na mia ngapi miaka hiyo. Anamaliza mkataba wake na huenda asiongeze mkataba wake. Angesema kisheria hata kimahakama. Mimi vile vile na utaalamu wa mambo hata kimahakama.
Wewe umepiga huo?
Ah, vibaya vibaya tu. Na ndio maana nimeanza kuikosoa hata barua yao aliyoandika, yani ile ni karatasi toilet paper.
Pia sheria.
Kwa sababu itakiwa wamwekee demand notes, waende kwenye kusudio la kumshtaki, waende mahakamani, waanze kupress ile kesi ile, waanze kuiandaa ile kesi, baadaye wamletee demand notes kupita kwa mwanasheria wa Simon Petro. Lakini mtu kaenda kuchukua nani dustbin ile nani hapo chooni, kaandika tukileta hapa, na ndio maana Ahmed Ally akakitupilia mbali hicho kinani. Na sisi ndio wanasheria wake sisi.
Kwani Ahmed amesema ameitupilia mbali?
Na sisi ndio wanasheria wake sasa.
Wewe upo katika ile jopo la wanasheria?
Mimi niko katika jopo la wanasheria.
Mzee Mwaipaya.
Nakwambia niko katika jopo la sheria, na dakika 15 tu ikitajwa kesi mahakamani, sekunde tu tayari hapa imekaa pembeni, wanalipa tena nani? Wanalipa fidia tena kumchafua tena Ahmed Ally.
Mnawashtaki tena.
Tunawashtaki. Na vile vile naandaa kuna wanachama zaidi ya 10,000 ambao tunaorodhesha kadi zao, wanasheria tayari wamesha nani. Tunataka tuwafikishe mahakamani klabu ya Yanga, tuandikia demand notes. Si hatuandiki toilet paper. Sisi tunapeleka pale demand notes waitwa mahakamani kwa kuichafua brand ya Simba.
Wanachama wao 10,000 mnatoka wapi?
Sisi wanachama tuko wengi tu watu wa Yanga.
Mnatokea wapi? Mwembe Yanga hapa?
Mradi mmoja hapa kijiji cha Mwembe Simba hapa.
Hilo jambo lenu mnaamua kulifanya hivyo, uongozi wa Simba wanalifahamu?
Tunalifanya nani? Viongozi wa Simba hawahusiki na ile swala kwa sababu sisi ndio tuwapa madaraka viongozi wa Simba wa nani? Sisi ndio wenye klabu yetu sisi.
Kwa nyinyi kama nyinyi ndio mmeamua.
Sisi tumeamua sisi hapa.
Ni mnataka fidia shilingi ngapi?
Bilioni 100 waweke mezani pale.
Bilioni 100.
Bilioni 100 waweke mezani, tufilisi majengo yao, tuchukue majengo ya Twiga pale, ya Jangwani na miradi yote walikuwa wametaka kuianzisha.
Huu ndio ubaya ubwela mliousema.
Ndio ubaya ambao tulikusudia safari hii kwamba wewe umemshaki Ahmed Ally kamtaja Pacome Zouzoua. Na labda nikupe faida kidogo ujue katika masuala ya mpira, maana kwa sababu unajua kunauza masuala ya mpira. Inatakiwa Pacome Zouzoua yeye ndio aingie front ashtaki kama kudhalilishwa. Na kesi wala sipeleke mahakamani, kesi apeleke kasi. Kwa sababu akipeleka mahakamani automatic vile vile atakuwa amepeleka mpira mahakamani. Kwa hiyo klabu yake inaweza kafungiwa ikashushwa daraja. Hairuhusiwi mpira kupeleka mahakamani. Kwa hiyo Pacome Zouzoua kama amedhalilishwa na Ahmed Ally inatakiwa afungue kesi kasi kule.
Kama ilivyokuwa Bernard Morrison.
Shukrani sana mzee.
Asante sana.